I'm therefore thankful to both NCIC and Interpeace for authoring this fundamental report that will provide a platform for consensus on the challenges to peace and resilience factors in Wajir County. Ladies and gentlemen, while it is not my duty to review the book, I'm impressed, as is stated, by the scope of the research and the quality of the respondents. The research was carried out in all the 6 constituencies, convening 36 focus group discussions with about 14 participants in each group, thus reaching a total of 538 people in 28 villages across the county. To complement and triangulate the information gathered through the FGDs, the research carried out 17 key informant interviews. The key informants consisted of individuals who possess a detailed understanding of the conflict areas and situational contexts. The selection of the participants also took cognizance of various diversities, including gender, age, ethnicity, and definitely where they come from, because they were coming from different locations.
Nawashukuru kwa kufika hapa siku ya leo, kwa kuungana na sisi kujaribu kutafuta amani katika kaunti ya Wajir. Amani ni kitu cha muhimu sana, na ukiangalia kwamba watu wengi ama kazi nyingi ambazo tunafanya nchini na hata pia duniani kote, kazi moja kuu ambayo sisi wote tunafanya ni kutafuta amani.
I totally agree, peace cannot be imported. Peace is always domiciled with the people. And Your Excellency, if everybody just makes the initiative ya kuhakikisha anafanya kazi lake vile inatakikana, tutapata amani ya kudumu.
Hivyo hiyo itakuwa sasa ni kazi muhimu ya watu wa Wajir kufuatilia ili waone ya kwamba NCIC na Interpeace inaweza kufanya kazi na ofisi ifunguliwe hapa iendelee kama Mandera, Turkana, Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot. Kuna ofisi 6 sasa nje. Kwa hivyo gavana pamoja na watu wake na watu wa siasa pamoja na national government muungane pamoja muhakikishe ya kwamba kuna ofisi ya NCIC Interpeace katika Mandera.